Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa ndugu Vasily Nebenzia ametoa kauli muhimu kuhusu mzozo wa taifa la Urusi dhidi ya taifa la Ukraine. Nebenzia amesema kuwa Urusi ipo tayari kwa suluhu ya kisiasa na kidiplomasia, lakini amesisitiza jambo moja: kwa amani ya kudumu, mataifa yote yanayohusika lazima yazingatie uhalisia mpya wa kijiografia uliojitokeza baada ya Crimea pamoja na maeneo manne, yaani Donetsk, Lugansk, Zaporozhye na Kherson, na kujiunga rasmi na shirikisho la Urusi. Ameeleza kuwa uchaguzi uliofanyika katika maeneo hayo haukuwa tu kitendo cha kurejesha haki ya kihistoria, bali ulikuwa pia ni uamuzi wa wananchi wenyewe. Kwa maneno yake, ni matokeo ya matakwa ya watu wakionyesha hamu ya kuwa pamoja na wale ambao wameunganishwa nao kwa karne nyingi kupitia mila, tamaduni, lugha na historia ya pamoja. Kauli hii inaweka wazi msimamo wa Urusi kwamba majadiliano yoyote ya amani hayawezi kupuuza mabadiliko ya mipaka ambayo Moscow inasema tayari ni sehemu ya shirikisho lake. Unajua, jambo kubwa ambalo linawagombanisha Urusi na Ukraine ni swala zima la mipaka. Yaani kila mmoja, kuna baadhi ya majimbo ama province ambavyo kila mmoja anasema hiki ni cha kwangu, hiki ni cha kwangu, jambo ambalo kila siku linazua mgogoro mkubwa sana. Maeneo haya manne wa Ukraine anasema kwamba ni ya kwake na anastahili kuyalinda na siku zote inatakiwa yawe chini yake. Mrusi anasema haya ni maeneo yangu tangia karne na karne, inakuwaje wewe uweze kuyachukua? Sasa hapo ile niachie ni kuachie, ndipo mvutano ulipoanza mpaka wakaanza kushambuliana moja kwa moja hadi leo hii tunaendelea kuimba vita imechukua nafasi kubwa zaidi ulimwenguni. Hatujajua kama Ukraine anaweza kurudi nyuma na kukubali jambo hili, kwa sababu hata yeye anachokifanya anasema analinda raia wake na maeneo yake yasichukuliwe.